Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Mei 5, 2024 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo inaanza na habari ukurasa wa 5 inasema Tulia awapa vijana mbinu kuepukana na maradhi. Huyo ni spika wa bunge Tulia Ackson awapa vijana mbinu kuepukana na maradhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Na Mkulo ameondoka akiacha alama. Mkulo ameondoka akiacha alama. Lakini vuguvugu la fukuta Chadema. Kuna nini Chadema? Basi gazeti lako la Mwananchi linakwambia vuguvugu la fukuta Chadema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na katika jarida la familia, faida na hasara kwa wanandoa kuepukana na simu za mkononi. Hilo gazeti lako la Mwananchi linakuletea jarida maalum faida na hasara kwa wanandoa kuepukana na simu za mkononi. Lakini kwenye jamii, ujenzi holela unavyokwamisha uokoaji wakati wa majanga. Gazeti lako la Mwananchi linasema ujenzi holela unavyokwamisha uokoaji wakati wa majanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Na habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi ni kishindo cha Hidaya. Hicho ni kimbunga Hidaya kimejichukulia umaarufu nchini Tanzania. Sasa nasema ni kishindo cha Hidaya. Kimbunga, kipindupindu, mafuriko vinavyotesa watu Afrika Mashariki. Kimbunga, kipindupindu, mafuriko vinavyotesa watu Afrika Mashariki. Hizo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Gwiji la habari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema MRC MDC kupigwa msasa usimamizi kilimo. MRC MDC kupigwa msasa usimamizi wa kilimo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Majaliwa aagiza uboreshaji ufukwe wa Coco Beach. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aagiza uboreshaji wa ufukwe za Coco Beach. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwa Jumapili ya leo. Lakini Mkulo aliliwa kuzikwa leo Kilosa. Huyo ni Mkulo aliliwa kuzikwa leo Kilosa. Lakini kuna habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari, kimbunga Hidaya balaa. Hiyo ni gazeti la Habari Leo nasema kimbunga Hidaya balaa, usafiri majini, uvuvi wa simama, Zanzibar biashara za simama, upepo mvua za tawala maeneo mengi. Hicho ni kimbunga Hidaya kilichopiga baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Shughuli nyingi za usafirishaji wa majini pamoja na uvuvi zimesimama kwa muda. Lakini kuna habari inasema filamu ya Samia Dr. Mwinyi kuzinduliwa China. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Filamu ya Samia na Dr. Mwinyi kuzinduliwa China. Wabunge wacharuka mwendokasi Mbagala. Wabunge wacharuka mwendokasi Mbagala. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini wambana mkandarasi waagiza ianze kazi haraka. Hiyo ni mwendokasi Mbagala, wambana mkandarasi. Hao ni wabunge wacharuka wataka mwendokasi uanze haraka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti la Mfanyakazi, sauti ya mfanyakazi Tanzania. Miaka mitatu ya Rais Samia yafufua matumaini ya wafanyakazi. Hilo ni gazeti la Mfanyakazi Tanzania inasema miaka mitatu ya Rais Samia yafufua matumaini ya wafanyakazi, ashughulikia changamoto za muda mrefu za wafanyakazi. Hiyo ni Rais Samia, miaka mitatu ya wafanyakazi. Samia aibua matumaini kwa wafanyakazi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mapato ya serikali yanategemea sekta binafsi kwa asilimia 80. Mapato ya serikali yanategemea sekta binafsi kwa asilimia 80. Lakini TUCTA kuendelea kujadiliana na waajiri kuboresha maslahi ya wafanyakazi. TUCTA kuendelea kujadiliana na waajiri kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mfanyakazi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye magazeti ya michezo na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali yanatupasha habari za michezo. Tunaanza na gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti.
Kwenye gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema nafasi ya Kibu Yanga. Gazeti la Mwanaspoti linaanza na kusema nafasi ya Kibu Yanga, kocha ataja eneo moja atakalo mbeba. Huyo ni Kibu Dennis akihusishwa na sajili wa Yanga. Na gazeti lako la Mwanaspoti linaeleza nafasi ya Kibu Yanga, kocha ataja eneo moja litakalombeba. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema mwenye namba yake anakuja, ikionyeshwa ni kuhusishwa maneno na picha ya Simba. Hapa kuna Inonga na kule kuna Shemalon. Mwenye namba yake anakuja, vita ya baki kwa Simba na Azam FC. Mwenye namba yake anakuja na vita vya baki kwa Simba na Azam FC. Huku picha ikimuonesha Shemalon pamoja na Inonga. Lakini kuna habari inayosema simulizi nzito ya Mandonga. Huyo ni Mandonga Mtukazi. Kuna nini? Kuna simulizi. Habari inasema simulizi nzito kwa Mandonga. Lakini kimataifa habari inasema Sancho agoma kurudi Manchester United. Huyo ni Erik ten Hag akiwa na kibarua kizito. Sasa ni Sancho agoma kurudi Manchester United. Lakini Feruzi starehe imeniachia makovu ya chuki. Kwenye burudani ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, huyo ni msanii mkongwe Feruzi asema starehe imeniachia makovu ya chuki. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye starehe. Lakini kwenye ratiba ya Jumapili ya leo, ligi kuu NBC Premier League ni Mashujaa dhidi ya Yanga Kigoma, majira ya saa 10 viwanja vya Lake Tanganyika Kigoma. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti linatuhabarisha katika duru za michezo na burudani. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo inaanza na habari inayosema Yanga hesabu kali Kigoma leo. Ni Yanga dhidi ya Mashujaa, hesabu kali Kigoma leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na Coastal waitisha Azam, au ni Coastal Union katika CRDB Federation Cup. Coastal watawakabili Azam FC huku Yanga wakiwa na Ihefu. Lakini habari inasema Coastal waitisha Azam. Lakini JKT Singida Fountain Gate zajiweka pazuri. Ni baada ya Singida kushinda goli 2, lakini JKT nao sasa wajiweka pazuri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye burudani, Shani atamani kuwa mwongoza filamu. Shani atamani kuwa mwongoza filamu. Hiyo ni habari ukurasa 21. Lakini ukurasa 23 kwenye michezo, Mgunda bado aota ubingwa Simba. Huyo ni mzee wa boli litembee, kocha mkuu wa Simba Sport Club Mgunda bado aota ubingwa Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mfanyakazi na lenyewe kwenye kurasa za michezo linatuandikia mwisho wa kupokea filamu Zif Mei 5. Mwisho wa kupokea filamu Zifu ilikuwa ni Mei 5. Lakini hadithi ya Chama msimu ujao inaendelea. Hadithi ya Chama msimu ujao inaendelea. Bado mashabiki wakiwa kwenye sintofahamu kubwa, hawajui nini kinaendelea kwa Chama. Sasa hadithi yake ya Chama inaendelea msimu ujao. Lakini squash wajipanga Olimpiki, watarajia kutoa mafunzo katikati ya Mei ama Juni mwaka huu. Au squash wajipanga Olimpiki, watarajia kutoa mafunzo kati ya Mei ama Juni mwaka huu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mfanyakazi kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mfanyakazi ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.